Alafu acheni kujifanya miungu watu, kutwa kutangazia wenzenu. Isingekuwa mimi usingefikia hapo ulipo. Mimi ndio nimekufanyia hivi, mimi ndio nimekuinua, mimi ndio nimekufikisha hapo. Nani amekwambia? Isingekuwa wewe, Mungu angeinua mwingine wa kumfikisha huyo mtu. Nataka mjue kwamba kuna hatima ambazo haziwezi zikazuilika. Kama we Mungu alikutumia ili umfikishe yeye, haimaanishi kwamba ndio uanze kumtangazia. Kwa hiyo mlitaka tuwape risiti kwa matendo yenu mema, ama mlitaka tufanyeje? Kwa sababu hata kwenye Biblia kama kuna Samueli wa kwanza, yupo Samueli wa pili. Kama kuna wafalme wa kwanza, kuna wafalme wa pili. Isingekuwa wewe, Mungu angemtumia mtu mwingine tu. Mungu angemtumia mwingine tu. Kazi kutangazia wengine na vichwa vyenu vyenye mabonde mabonde kila wakati. Acheni kuwa na roho mbaya. Acheni kujifanya miungu watu. Wengine mnabarikiwa kwa sababu ya matendo mema mliyofanya. Acheni kupigana vita wengine na watu. Kuna hatima za watu hamwezi mkazizuia. Yaani kuna watu Mungu aliwaandikia huyu atafika sehemu fulani. Kwa hiyo usipomsaidia ukaa adui yake unapigwa wewe. Yaani kuna watu mnasikiza hii video, mtateseka kiasi kwamba hata sisi mliotusaidia, yani mnaotutangazia huko nje, mnaotutangazia, mtateseka kiasi kwamba hata tukifa bado mtaitwa kuja kuchimba makaburi yetu. Hayo mtaitwa kuja kuchimba makaburi yetu na kuja kuyafagia kila, kwa sababu tu ya mateso tu. Acheni kupiga watu vita. Mungu aliwatumia. Hata Saulo mwenyewe alivyojifanya mjanja, Mungu akamleta Daudi. We nani usitoe?